Ya uzinduzi wa albamu ya mtumishi wa Mungu Samuel. Bwana asifiwe. Misi swala ni tangarna Yesu. Enda darnado endo hojanga yorke dembe haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Nitasoma neno fupi kwa ajili ya kuzindua albamu hii, lakini kila mtu ajue kwamba leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumsapoti Samuel. Na ninahitaji sana kama umekuja kwa ajili ya kumsapoti Samuel, wekeza, kwa sababu uimbaji ni kitu kizuri sana na ni adimu. Hebu tuseme wote ni adimu. Nataka nigusie kidogo neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 20:20. Naomba mtu mmoja utanisomea, alafu kuna vitu vichache nitavigusa. Baada ya kugusa, tutaweka CD wakfu na tutachangia, kwa sababu leo sio tumekuja kuimba, leo tumekuja kusapoti kazi. Hebu mwambie jirani yako kusapoti kazi. Mungu anarejea kusapoti ya Ngai. Wangapi wako tayari kusapoti kazi ya Mungu? Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Tujifunze kuwasapoti watu ambaye Mungu anawainua. Huyu mchungaji Samuel, kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu si jambo rahisi kuimba, utoe audio alafu natoa video alafu nazindua. Sio kitu rahisi. Bwana tusaidie. Lakini pia wewe ambao umekuja hapa, hebu wekeza kitu chochote kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu huduma hii ya uimbaji ni huduma nyeti. Hebu tuseme wote, huduma nyeti. Sema kwa sauti, huduma nyeti. Yaani siku tukienda mbinguni hatutaenda kuhubiri, tutakwenda kuimba. Bwana asifiwe. Na maandiko matakatifu yanasema Mungu ameketi juu ya sifa. Hebu tuseme wote, Mungu ameketi juu ya sifa. Kwa unajua, mara mingi tunapomsifu Mungu na kuimba, Mungu huwa anafurahi sana, lakini huduma hii watu wengi wamesahau, wakafikiri tu huduma ya kuhubiri ndio huduma kubwa sana. Hata waimbaji wengine wanaweza wakawa wanajisahau, hata saa wanainuka wanaanza. Bwana tusaidie. Wewe ambaye Mungu amekupa hii karama ya kuimba, hebu imba vizuri, maana hata sisi tukienda mbinguni, mimi kama mchungaji nikifika mbinguni, lazima na mimi nitaanza kuimba kwa jina la Yesu. Sema amina. Piga kelele kama utaenda kuimba kule kwa Baba. Kwa kumbe tukienda mbinguni hakuna mitume wala nani, siku hiyo tutaimba, tutashangilia. Sema amina. Hebu naomba mtu mmoja unisomee hilo andiko, Nyakati wa Pili 20:20.
Nitasoma.
Kuna wakati maadui waliwasumbua wana wa Israeli, lakini Mungu akatoa kombora moja la kuwashinda maadui. Hebu sema kombora moja.
Kombora moja.
Na hilo kombora ni uimbaji. Bwana tusaidie. Unajua silaha za Mungu si kama silaha zetu. Silaha za unaweza ukatumia panga, risasi, lakini Mungu anaweza kutumia kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukiangalia ukashangaa. Mungu akamwambia Yehoshafat, hawa watu unayekwenda kupambana nao wana wa Amon, hawa mimi nataka tu warekebishe waimbaji, alafu ukiwarekebisha watoke mbele ya maadui zao wakipiga step namna hii. Alafu maadui walivyoona wakasema, sasa hawa watu wanatujia namna hii kwa step, kwa kuimba, hawa tunawashinda. Kumbe hawajui kwamba ndani ya ule uimbaji Mungu alikuwa ndani yao jumla. Sema amina. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Mungu alikuwa ndani ya huo uimbaji jumla. Kwa hiyo wakati wanaenda, wakati wanaimba, wale wana wa Amon wakafikiria kwamba hawa jamaa wamechanganyikiwa. Unajua kuna saa hata ukipita kwenye msongo wa mawazo, ukipita kwenye changamoto, ukipita kwenye mapito, jifunze kumwimbia Mungu wimbo. Mwambie jirani yako, jifunze kumwimbia Mungu wimbo. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Hata kama hujui kuimba, wewe unaitwa Sauli, wakati anashindana na Daudi alivyokataa kuitii sauti ya Mungu, Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ilimuingia. Na ile roho mbaya ilivyomuingia Sauli, Biblia inasema Daudi alikuwa ni mwimbaji mzuri sana. Alikuwa ni mtu anayejua kupiga vinanda, vinubi. Maandiko yanasema Daudi akaletwa mbele ya Sauli. Alipoletwa mbele ya Sauli akaimba wimbo. Alipokuwa anaimba wimbo, maandiko yanasema ile roho chafu ikamwachia Sauli, akajikuta anapata amani na alikuwa hana. Akajikuta anapata Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na
Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Timbolo. Sema tena Timbolo, ni Timbolo au ni wapi?
Sambasha,
Sambasha. Sema amina kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Akasema nisikieni enyi Sambasha.
nanyi wenyeji wa Sambasha,
Nanyi wenyeji wa hapa Sambasha, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Naye alipokwisha kufanya shauri
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakayemwimbia Bwana.
na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana,
Hebu simama kidogo, piga step. Hebu sema watakayemwimbia Bwana.
watakaomwimbia Bwana,
Simama basi, piga step, sema watakayemwimbia Bwana.
watakaomwimbia Bwana.
Unaona hilo kombora? Hiyo ni silaha ya hatari.
Amen.
Kwa Yehoshafat hajashinda kwa kupiga kelele. Yehoshafat ameshinda kwa sababu amesikia neno la Bwana, amesikia sauti ya Bwana ikimwambia hili jeshi unalokwenda kupigana naye, wachana na silaha, wachana na risasi, wachana sijui na nini. Wewe tengeneza kwaya, halafu ukiwatengeneza wafundishe kupiga step, halafu watokee wao majamaa wakati unaimba. Sema amina.
Amen.
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Kumsifu katika uzuri wa utakatifu,
Kumsifu katika uzuri wa utakatifu.
wakitoka mbele ya jeshi.
Ndio maana tunapoimba, hawa wanaimba nyimbo za injili, sio wasanii. Mwambie jirani yako, hawa sio wasanii, ni waimbaji wa nyimbo za injili.
Hawa sio wasanii waimbaji.
Sema amina.
Amen.
Hawa jamaa ndio wanasababisha uvumba kuingia kwa madhabahu.
Amen.
Piga kelele, sema tena, uvumba kuingia kwa madhabahu.
Uvumba kuingia kwa madhabahu.
Wangapi wanataka uvumba kuingia kwa madhabahu?
Amen.
Na hiyo neema ya uimbaji ingie katika hili eneo la Sambasha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndadingenagianga daranyale. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu malizia.
Na kusema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao.
Bwana akaweka waviziao juu ya wana hao.
Mwambie jirani yako kama una mawazo.
Kama una mawazo,
Mshike timtingishe kidogo, mwambie kama una mawazo, wacha kunyamaza, imba kidogo.
kama una mawazo, imba kidogo.
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie kama kuna watoto wanakusumbua kwa ada ya shule, unasumbuliwa na ugonjwa, kuna kichomi inakusumbua, umeomba unaona haiwezekani, ingia kidogo kwa step, endelea kuimba kawimbo, alafu unaweka ka step fulani. Watu hawatakuelewa, lakini utakapoimba Bwana ataweka malaika watakayefisia. Nako ka ugonjwa katakatwa. Sema katakatwa.
Katakatwa.
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Sema Bwana akaweka wafizi yao.
Bwana akaweka waviziao.
Sema basi kwa sauti, Bwana akaweka wavizi yao.
Bwana akaweka waviziao.
Kwa ajili ya nani jamani? Waimbaji.
Yes.
Piga kelele, sema waimbaji.
Waimbaji.
Hii huduma ni huduma nyeti sana.
Amen.
Hebu malizia mtumishi wa Bwana.
Na Moabu
Alafu nakupenda, bariki, aweze ubarikiwe sana.
na jina langu naitwa Bariki.
Na leo utabariki CD. Piga kelele.
Asante.
Sipige kelele basi, sipige kelele. Hey!
Na wa mlima Seiri walipokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa,
Walipokuja juu ya Yuda nao wakapigwa. Hebu sema watapigwa.
wakapigwa,
Sema kwa sauti, sema watapigwa.
wakapigwa.
Kwa ajili tu ya kuimba.
Amen.
Sema tena, kwa ajili ya kuimba. Tena amina ya nguvu. Hebu tuseme huduma mbili inatakiwa iwe karibu na makuhani. Huduma ya kwanza ni huduma ya viongozi, viongozi wamzunguke kuhani. Hebu sema tena viongozi wazuri.
Viongozi wazuri, viongozi wazuri,
Sema basi viongozi wazuri. Unajua ukiangalia Biblia iko kwenye mipangilio mzuri. Biblia iko kwenye mpangilio mzuri. Na huu mpangilio wakati huu kuna watu wameacha mpangilio, ndio maana utukufu wa Mungu haushuki kwa nguvu. Makuhani wanahitaji kupambwa na nani? Na viongozi wazuri. Sema amina. Watu wa pili wanatakiwa kupamba kuzunguka kuhani ni waimbaji. Hawa watu wawili wakiwa ndani ya makanisa, na ndio maana hata makuhani walioko hapa, hebu tumuombe sana Mungu atupe hizi huduma zote mbili. Sema amina. Huduma ya viongozi wazuri, lakini huduma ya uimbaji. Sema tena waimbaji.
waimbaji.
Yaani natakiwa kuhani akikaa mahali waimbaji wamzunguke. Piga kelele basi, sema amina. Sema huduma mbili inatakiwa kuwa karibu na kuhani. Sema huduma ya kwanza, sema waimbaji.
Sema amina. Ukiona mahali popote ambayo kulikuwa kuna sanduku la agano, kuna waimbaji pale. Kuna waimbaji. Na matendo yote makuu Mungu aliyefanya katikati ya watu, kuna waimbaji pale. Ndio maana unasikia wanasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Shangilieni. Sema amina.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako usiache kuimba.
Usiache kuimba.
Na Mungu akikupa huduma ya uimbaji shika sana.
Amen.
Maana hiyo hakuna kukemea mapepo kule mbinguni. Unafikiri mapepo yako mbinguni? Mshike jirani yako mwambie hakuna mapepo mbinguni. Kitu sasa hivi mimi nainipa kibarua ya kuhubiri ni watenda dhambi, watu wanaitenda dhambi. Sema amina. Sasa kule mbinguni hakuna watenda dhambi, ni watakatifu ndio wapo.
Amen.
Na watakatifu wakiimba mbele ya kile kiti. Sema amina. Utaona tu Mungu anatingishika namna hii. Anatingishika namna hii. I say, hebu mwambie jirani yako wekeza kwenye uimbaji.
Wekeza kwenye uimbaji.
Kila mtu mshike jirani yako mwambie wekeza kwenye uimbaji kwa jina la Yesu.
Wekeza kwenye uimbaji kwa jina la Yesu.
Sio Mungu anawainulia watu wanafanya kazi kwa ugumu. Wekeza kwenye uimbaji. Na Mungu awabariki wale waliosimama na Samuel mpaka kufika hapa.
Amen.
Piga makofi, sema amina.
Amen.
Naomba tusimame ili tukamshukuru Mungu. Wa mahali hapa. Mahali hapa baba yangu, kwa ajili ya mtumishi wako aliyekusanya watu hawa kwa ajili ya huduma hii ya uimbaji mfalme. Neema yako Bwana wa majeshi, kila atakayenyosha mkono kwa ajili ya kumbariki mtumishi wako Baba, nenda ukamkumbuke na uzao wake. Nenda ukaachilie neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu unakwenda kufanya maajabu hata juu ya neno hili Mungu ambalo limeenda kusema mtumishi wako, likawe baraka katika viwanja hivi na katika mazingira haya na katika eneo hili, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Sasa karibu bariki moja kwa moja. Sema amina. Karibu mtumishi wa Mungu, bariki.
Asante. Naomba wote tusimame. Naomba hata watoto simameni wanangu. Na nyie kule mbele simameni. Nyie watu wa Mungu mlioko kule mlimani. Nyie wa mama mliokaa simameni na nyie. Hebu tumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumelisikia neno zuri kwa Mungu. Ni kweli kama baba aliposema, huduma iliyoko na itakayokuwa mbinguni hakuna kukemea mapepo. Huku duniani tunakemea kwa sababu shetani yuko. Yesu alisema kwenye Yohana 14:30, mkuu wa ulimwengu yuaja lakini hana chake. Na wewe amini ya kwamba shetani hana chake kwenye maisha yako. Pigana vita hapa, kesho kutwa ukishinda vita naamini utashinda. Yesu akija uende naye mbinguni. Jue pia kuna miaka 7 Yesu atakanyaga ardhi, atatengeneza, na kuna miaka 1000 ya kula na kunywa. Kwa hiyo ishi kwa furaha na kwa amani. Sema amina. Kule mbinguni ni kuinama na kuinuka. Amen. Amen. Yesu akasema kwenye Yohana 17:19, kwa ajili yao najiweka wakfu ili katika wewe watakaswe. Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na familia yake na kanisa na kazi ya Mungu anayefanya, tunaiweka CD yake wakfu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tunyooshe mikono tutamke neno ya baraka, neno la baraka. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Samuel na mke wake na huduma uliyeweka ndani yake ya uchungaji kila ya hapa duniani kukuimbia. Hii ni ishara ya kwamba Bwana wa majeshi, lango lake limekuwa wazi hapa duniani, mfalme wa falme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunaibariki kazi yake ya utumishi, huduma yake ya utumishi. Tunaibariki Mungu wa Israeli. Tunaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, yale mafuta yanayotembea kwa spidi ya ajabu, yale mafuta yanayoleta neema juu ya neema, yale mafuta rika rapo shenderi ya mama, yale mafuta yaponyayo, yale mafuta yaletayo ukombozi, yale mafuta yaletayo faida ya Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Maana ulisema kwenye Isaya 48:18, utufundishaye kupata faida ya Bwana. Nami ninaomba ile faida ipatikanayo na utumishi kwenye kazi ya mtumishi wako, kwenye huduma ya Bwana milele, ukasimame pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Nami ninaruhusu mafuta ninayoiona sasa kwenye viwanja hivi, naruhusu hayo mafuta juu ya hii kazi ya Bwana, juu ya uimbaji wake, juu ya hii CD ya Bwana, kwa Jina la Yesu wa Nazareti, naachilia hayo mafuta, naachilia hayo mafuta. Rabashanda rabayanta rapokoria masia eria mashanda rabakoria, naachilia hayo mafuta yakatiririke sasa, yakatiririke sasa, yakatiririke sasa, yakatiririke sasa, yakatiririke sasa. E Bwana, e Bwana, huduma hii ya uimbaji ikawe ni ya tofauti, ikawe ni ya tofauti, ikawe ni ya tofauti. Kila atakayesikia apokee uponyaji, apokee neema, apokee furaha, apokee Bwana, apokee Bwana, apokee Bwana. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua, naliadhimisha jina lako, nalitukuza jina lako, naliinua jina lako, maana hatuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo, hatuna jina lingine tulilopewa chini ya mbingu isipokuwa ni jina lako Mungu wa Israeli. Tunaliinua hilo jina mahali hapa Bwana, tunaliinua kwa